Hi, karibuni duka letu jingine la Max tuliofungua Aura Mall au almaarufu Vijana. Duka letu la Max lina vitu vingi sana. Kuna casual, kuna nguo za watoto, kuna nguo za wakubwa, mpaka watu wanene. Na katika hivyo vitu tuna denim, tuna formal, tuna maternity, tuna sports, tuna viatu, tuna accessory na tuna nguo za watoto wadogo. Katika nguo za watoto tuna newborn mpaka miaka 18. Atapata t-shirt, atapata tight, atapata gauni, atapata jeans, atapata tops, atapata kila kitu. Bei zetu ni nafuu sana. Karibu GSM, karibu Max.
Mimi na wewe sasa hivi tofauti. Nikimeza chakula changu kinavyopita na wewe bwana Millard tofauti. Nikafanyiwa surgery ambayo upasuaji wakanichana sasa kwenye tumbo mpaka karibia na kifua, na wakanichana hapa kwenye shingo.
Upasuaji.
Kwa hiyo wakavuta tumbo juu, alafu wakaunganisha wenyewe wanavyojua kwenye utaalamu wao ili kutengeneza hiyo njia mpya. Kwa ile njia ya zamani ikawa imekufa. Lakini sasa kwa sababu daktari alisema hii ni very big surgery, very complicated, mtu anaweza kupoteza maisha, unapewa nafasi. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye surgery, lakini pia najua lolote linaweza kutokea.
Na wenyewe wanakupa usaini kabla ya kufanyia upasuaji.
Lazima usaini, of course. Hiyo kokote nafikiri hata nyumbani Muhimbili wapi, lazima usaini kwenye upasuaji. Kwa hiyo akaniambia hivyo, nikasema tafanyaje kama Mwenyezi Mungu muda umefika, hakuna jinsi. Baada ya kufanywa surgery, kiukweli kukawa na complications nyingi sana. Mapafu yakawa na hayapik vizuri nini, kwa hiyo nikabidi kutoka kwenye surgery nikawekwa ICU. Sasa chumba cha wagonjwa mahututi, yes.
Chumba cha wagonjwa mahututi. Hali ilibadilika ina maana.
Hali ilibadilika kutoka kwenye, manake surgery yenyewe walisema ni ya masaa 4, 4 hours, lakini ilienda nafikiri mpaka 11 hours kama sikosei. Nakumbuka watu wangu wa karibu, familia na nini, nilikuwa naambia tu bwana, mimi leo naingia kwenye surgery, mniombee kwa Mungu. Na mimi mwenyewe nitajiombea, lakini ndio hivyo. Ni surgery ambayo daktari kashakwambia ni kubwa, kwa hiyo naye mwenyewe. Alafu kihistoria lazima muulize umefanyia watu wangapi. Katika career yake yote amefanyia watu 6. Mimi ndo wa 7. Kesi yangu mimi haikuwa haihusishi kansa, lakini ilikuwa inabidi ifanye hiyo surgery. Kwa hiyo nikakaa ICU karibu takriban wiki 3.
Wiki 3 ndani ya chumba cha wagonjwa mahututi.
Chanja wagonjwa mahututi. Baada ya pale nikahamishiwa wodi ya kawaida. Muda ukafika, kwa hiyo wakaniruhusu sasa, bwana unaweza tukwenda, wakaniandikia madawa na nini. So unatakiwa urecover taratibu. Imekuwa June sasa.
June. Okay.
Sasa nakumbuka kwa sababu walishauri lazima nipate sehemu ambayo taweza kuwa na utulivu na kutulia na nini. Kwa hiyo nakumbuka nilivyotoka tena hapa, akanichukua tena Governor Joe kwenda Mombasa.
Governor Joe kwenda Mombasa.
Namshukuru kwa kweli, ameweza kuniangalia kwa kipindi chote hichi. Na alinichukua kwa sababu najua kimazingira Tanzania ndo nyumbani. Na kama unavyojua Tanzania utakutana na familia, ndugu, marafiki, nani, kila mtu atataka kuja kukuona. Sasa kila mtu akitaka kuja kuona umhadisie tatizo, inakuwa ngumu kurecover taratibu. Kwa hiyo ilikuwa inabidi nipate sehemu ambayo at least naweza kama kujificha ili niweze kupona taratibu.
Sauti ya kwako imebadilika.
Yes.
Tofauti kabisa na nilivyokuzoea. Ilibadilika wakati gani?
Sauti inakuwa kwa side effect za surgery. Ni kwamba sauti inaweza ikaenda inarudi na nini. Kwa hiyo hivyo vitu tayari nilishaambiwa.
Okay.
Yeah, sometime nakuwa niko fresh, sometime niko, kuna time nilikuwa niko poa, nimerecover ile vizuri, yani niko fresh. Hata niko Kenya kule nikarekodi kidogo.
Wimbo kuingia studio.
Kwa sababu unakaa ile umeboreka nini, nikapata time nikarekodi.
Yeah.
Kwa hiyo sometime inatokea kuna hizo challenge, lakini daktari walisema full recovery ya surgery kama hii ina take time.
Kiukweli kimwili umepungua sana. Sijui ni mawazo ama ni
Nimetoka kwenye mtihani mzito, lakini pia ulaji umebadilika kama nilivyokuambia. Tumbo langu sasa hivi limehamishwa, limevutwa juu. Kwa hiyo hata nikila nashiba haraka, alafu portion ninayokula ndogo sana.
Kwenye kupungua, umepungua kama kilo ngapi?
Kilo nyingi sana. Maana nakumbuka kabla sijaingia theater nilikuwa na kilo 95. Sasa hivi na kilo kama 75.
Kama 20 zimepungua.
Kama kilo 20 ambazo gym miaka kama miwili nilipungua sijui kilo 2.
Na daktari amesema kwa kukadiria angalau unaweza ukaanza kuendelea na shughuli zako kuanzia wakati gani?
Anasema ina depend kwa kweli. Kwanza yeye anashangaa kwa mimi nimeanza kurecover haraka sana. Hiyo pia ni shangaa. Kwa wengine wanachukua mwaka. Yes.
Jana ulinionyesha.
Nakumbuka hata kuna daktari mmoja, amini mmoja wa madaktari, mmoja wa medical assistant pale hospitali ambaye aliniona anateseka wakati niko kule ICU. Tulikutana pale hospitali, naenda tu mpaka machozi yakamtoka. Haamini yeye. Madu jamaa katoboa. Kwa hiyo ndio hivyo.
I see. Turudi kwenye swala la sumu. Madaktari walikuambia sumu ambayo umewekewa au umekunywa, umeila kwenye chakula iliingia kwenye mwili wako wakati gani?
Hawajasema wakati, ni ngumu kujua. Na natamani ungepata nafasi tutajaribu kuangalia, ukikutana na daktari atakuelezea kitaalamu zaidi.
Okay.
Ni vitu kidogo vimekaa kitaalamu kwangu. Na ikifika hiyo pati ya sumu kwangu kidogo inanipa tabu, kwa sipendi sana kuizungumzia.
No. Okay. Swali moja la mwisho kuhusiana na hiyo sumu. Walikuambia ni aina gani?
Pia hawakuniambia ni aina gani. Inawezekana ni acid au ni nini. Ni ngumu yani. Kwa sababu sio kitu ambacho kilifanyika hapo hapo kikaenda kuchukuliwa sample. Ni kitu kishabadilisha matokeo.
Okay.
Kwamba ishaenda kuathiri. Kwa hiyo pia kujua ni kitu gani, umeelewa, kwa kidogo ni ngumu.
Umakini wako kwenye kunywa au kula unapojichanganya na watu mbalimbali ni mkubwa kiasi gani?
Kiukweli naweza kusema sisi maisha yetu unayajua, ya maisha ya Kitanzania, ya kijamaa, tunaishi kindugu, kifamilia, kirafiki. Kwa hiyo mtu kama mimi, hata kama umenidhamiria labda unataka kunifanyia kitu kibaya kwa mfano, inakuwa ni easy sana. Mimi sitembei na walinzi. Sina mtu labda kusema kama marais ana mtu kabla hajala ataonja maji yake. Nini, kawaida tu. Maana pengine naweza nikaja studio kwako Millard, bana nasikia kiu Millard, naomba maji. Pengine mtu ananiletea maji akaweka kiu. Yaani vinawezekana hivyo vitu. Kwa hiyo siwezi kusema hata sasa hivi ukiniambia okay ni 100% ni sumu umewekewa, siwezi kukuambia nani kaniwekea au nani kafanya. Hiyo siwezi, wala sijui, na wala siwezi kuwa muongo, na wala siwezi kumdhania mtu.
Umewaza kuchukua tahadhari baada ya matokeo hayo?
Of course kibinadamu, kwa mitihani nilopitia, haya niliyoyapitia sasa hivi, tahadhari ni muhimu.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia, bado ananipenda, bado kuna watu wananijali, wananipenda, wananithamini. Ndio kama wanavyosema kwamba hata wewe mwenyewe, yani jambo linatokea na lingine linatokea lina sababu.
Najua kikawaida binadamu yeyote akiwa na mafanikio kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata maadui ama watu ambao hawakupendi from nowhere bila sababu yoyote.
Hiyo iko hata kwenye vitabu vya dini.
Unaamini wewe una maadui wa hata kudiriki kukuwekea sumu?
Siwezi kusema hilo kiukweli. Huwezi jua adui yako ni nani.
Okay.
Pengine mimi Millard unanioji na lakini moyoni na kuchukia kwamba huyu jamaa anajifanya kila habari exclusive yeye tu.
Tulikuwa tunazungumza wakati uko pale Kenya. Mimi nikaja umeshapona kwa sababu uliniambia umetoka hospitali Johannesburg. Ilikuwaje mpaka umerudi tena hospitali?
Kwa kawaida nilikuwa natakiwa kwa ukubwa wa hii surgery kuna check up. Lazima ufanye pia check up kwamba waangalie maendeleo yanaendaje. So alinipa 3 months kwamba lazima nirudi hospitali baada ya miezi mitatu.
Baada ya miezi mitatu.
Ambao ndo kipindi hichi kilikuwa kimetimia.
Okay.
Lakini pia pengine wataniambia tena kutokana sasa na improvement, za kwambia njoo baada ya miezi 6.
Hivi juzi ulivyorudi sasa kwenye nani, madaktari wamekwambiaje? Kuna improvement yoyote?
Yeah, improvement ipo kwa sababu sikuondoka katika hali hii. Mbona sasa hivi hata nikijiangalia mwenyewe na nuru na muda hata kwenda saluni kunyoa hapa. Kati mwanzo ni kwa hali hiyo sitamani hata kujua. Nilipofika hapa nikawaelezea madaktari kile ninachojisikia, wakanirudisha kwenye vipimo. Kwa kwenye vipimo ndani wakakuta kuna usaha mwingi sana. Wakaangalia wakasema itabidi tukutoboe pembeni ya tumbo tunyonye tuutoe. Kwa hiyo kuitoa ile kwanza, hata siku ya kwanza wakatoa lita 1 ya usaha.
Usaha.
Alafu wakaendelea tena. Kwa hiyo kidogo pale sasa, unajua lazima watu watakuuliza bwana vipi, unaendeleaje nini na nini. Mara ghafla na mimi naona tu pia kwenye mitandao bwana Ommy ana hali mbaya yuko ICU.
Yeah.
Lakini kikweli kwa kipindi hichi nilichorudi nilikuja kwa ajili ya kufanya check up. Ndio zikaja na hizi story bwana Ommy amelazwa ICU nini nini. Unajua kitu anaweza akaanzisha mtu mmoja, siwezi kulaumu.
Okay.
Message nimepata nyingi, walojaliwa kuni posti kutoposti. Mimi sijali sana hiyo kwa sababu kuna mwingine sio lazima kuposti, lakini kitendo tu kakupigia simu, kakujulia hali, kakutumia message inatosha.
Okay.
Sababu tunaishi tuassume kungekuwa hamna Instagram. Kwa hiyo hata mimi pia nasikitika nikiona mtu labda anamtukana mtu fulani, kwa nini hujamposti fulani, huoni kama anaumwa? Usimfanye mtu afanye kitu ili watu wamuone kafanya.
Jana kuna wakati tumekutana ulionyesha jinsi ambavyo umefanyiwa upasuaji kwenye tumbo zima mpaka kuja kifuani, mpaka hapa juu hapa. Lakini kuna mfuko pia unatembea nao na mrija ndani ambao ndio unasema kwamba baada ya kukuta usaha.
Unajua wenzetu wataalamu baada ya kuutoa usaha wanakuachia kama tube fulani ambayo unakaa nayo kwa kipindi, labda wanaweza kuambia siku 4 5 au wiki, it depend na ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo kama mimi waliniambia utakaa nayo siku 5 afu tutautoa tuangalie. Kwa hiyo uzuri nashukuru Mungu ile uchafu wote umeisha, kwa ni kwenda tu kuutoa.